Aya, musikirie malago ala. Awani wasagala wasagala wangia mroa kamwake niko mwambiti na ka Josefu na andu azima wose hata mbale hata mtongwe madadangia na sambiro sambiro kamndu katinweri sambiro sambiro.
Haya basi, mkidina ndiko kose uo wa Igembe FM lwaka lwakaya. Basi izi nzongelo ziko kana live and direct kufuma Igembe FM Studios, yani kwa njia kipekee kabisa, yani na very special way. Sasa hivi naona pale ni saa 1:30 East African Time, yani ngelo za isanga ja Afrika Mashariki, simanya kwa kisaga la pango ije, lakini ni malago na chongo. So tuko kose uo mkidina, this special moment by the way, tutakuwa tunatumia Kiswahili in most cases, na hata kusema kutumia Kichina pia tunaweza tukatumia. Lakini mwisho wa siku ni kwa sababu tunataka tuweze kuwasiliana mtazamaji popote ulipo. Ukiniona naangalia hapa kwa simu yangu ni kwa sababu ni zile time za tell a friend to tell a friend, ni kushare pale kwa sababu tuko live and direct sasa hivi katika fan page yetu ya Igembe FM na Igembe TV, ili mradi kuhakikisha mazungumzo haya basi unayapata moja kwa moja, mpenzi mtazamaji pote ulipo. Karibu zaidi. Leo ni siku ya 13 mwezi wa 11 2025. I'm telling you, kama wewe 2025 haujachangamkia malengo yako, Januari inakusubiri, usikate tamaa. Mimi sitakwambia umechelewa, lakini Januari inakusubiri. Kwa hiyo mtazamaji pote ulipo, karibu zaidi, tell a friend, tell a friend. Right now ndo hivyo, tunaanza mpango mzima hapa. Lakini kumbuka mazungumzo ya leo, by the way, kama unavyojua it's a special session hapa, tukiwa one on one na mgeni wetu ndani ya studio. Kama tumekuwa tukipeperusha pale ama tukikutangazia moja kwa moja, unajua kabisa mgeni wetu siku ya leo ilikuwa lazima afike, na sasa hivi tunavyoongea tayari mimi nimemaliza masharing hapa kwa groups na everywhere. Yuko hapa ndani ya studio ili kuhakikisha kwamba tunazungumza na yeye moja kwa moja katika mkao huu ndani ya Igembe Studios. Kwa hiyo mimi sitaki niandike na mate na wino huko. Kwa nini niandike na mate na wino huko? Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuweze kusikia kutoka kwa mgeni wetu, atupe salamu alafu tuendelee. Karibu sana ndani ya studio za Igembe FM.
Asante sana. Mwasindamana wakidhina na warogoa tena Bwana Yesu kaso. Kwa wale Waislamu wakidhina, assalamu alaikum.
Karibu sana. Wasindele wanyelo mvula lelo labda maana ke corona kamshure kwa asubuhi.
Kamshushura ndukungika nyela nkutu maana gale matime nauka olo kwaita kwa huu sipatilo nkamshushure, lakini natashukuru Mulungu mvula yanya at least yapunguza punguza vumbi. Na wamoja pata tumboka tumboka tufuma fuma at least tupunguze kulya kabeji maana taitafuna
Maana kabeji mani yonda mchoktojo chaka majua.
nicho chakala kutojo sukunda nicho chakala.
Otherwise nashukuru Mulungu kala tasinda banana. Mnasinda na pelika pelika igasi upande kwa Mombasa. Sikunyele mvula kungi, lakini kwafika area za kati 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 kabla Samburu au kulo na kamshure mshushure. Lakini gorafulo as it is right now, yani ndakwenyi uko pande kwa Kwale na Kilifi, yani ni it's a desert, yani kwa oma lake lake yani.
Oh. Kwaoma zaidi.
Na umanye last year wafunile sana. Kumbe ndamu labda Mulungu selima kwawe miaka yose mfululizo.
Lakini tanakuwa lombela pia maana ikazidi nandi kinakose vandeke kala wachanganyikilo kodoka moja tawe kumba kamba maana wamanye chili ya kijiji cha uguja upande mmoja ukilifi kuendelea noko kambiri vambetoa ni kupotola krani modoke mbetua na 10 12 wana handa mvula ikale monkunya sona akoreza kaklika
Tena kwa lombela. Kwa sababu ya maisha. Na wake official kama wawili watatu.
na wake basi wahona nda vaja mbetu no wawe nizogore ela isi ata ikale monkunya kabeji za nyanya weru nkushwa zetu za 30 30 majoga kesugote.
Na majua kasugute. Karibu sana aha kule studio za Igembe.
Santa sana nakaribia.
Namanya wesi manya ndamu takurano shangazi wa Ighembe.
Shangazi wa Ighembe lelo afika.
Yani lelo afika live and direct.
Live and direct. Shangazi wa nyumba.
Shangazi wa nyumba kabisa.
Wangilake andeni.
Yeah, so majua malanzi stengile hewani na we are studio, lakini takala tukikuona kwa shule kama last time telo live and direct ile kwa harusi.
Kwa harusi ya mchungaji Zebedayo. Na ilo harusi fana sana. Na ilo harusi aloni. Kabla niendelee sana. Kwa wale wenu wenu. Imi ni pango Doreen Mwakina ama Doreen Ginora Mwakina, shangazi wa Igembe. Na pia imi napango Dera Selection. Na naiduka lyangu ale Mwanyambo opposite. Na uza madera atakwaliona kama ilina lirwara.
Na nalo brand.
Ah, ni brand tayari na irwara. Kwa huu iminapango sio Dera Selection. Na pia kwa rehema na neema za Mlungu ni manager kwa ofisi ya Mheshimiwa Azardin kama ward manager Kaloleni ward. Na zose ni neema za tirima. Na vose nkukala tamanya kujituma. Kilambo kibwani kufuma na kuhada.
Kaila nkufuma.
Kaila nkufuma yani.
Lazima mrafume hadi hadi.
Lazima.
Kwa ni kwa uvui klambo pia umwelezela mkidhi na kala kwa shughuli zako ze hadha mkate ama riziki, klambo chambiri ni mro bwesa biashara, business woman iyo uza nguo, alafu namba 2 o kule kazi aje kwa ofisi ya Mheshimiwa Azar
Kamari. Au ne wale ofisini fuma Mheshimiwa Ngilakile Kifumbi paka huu ne wale ofisini atulankendelea tukedafwa mapenzi ka Mlungu kam 2027.
Maana tukataja 2027 tayari.
Gorezike galuka.
Gorezike galuka. We are changing direction.
Tige change.
Kwa uko vuya ni kwa uzo labda umwelezele mkidhi na who is Doreen, like briefly, kwa maisha kako kwanza leo unake pakanda kwenye kwa uvui sana. Ni yani who is Doreen?
Okay. Imi ni Doreen Mwakina sere na tangulia gora na mimi nimezaliwa Sagala. Nimemsagala mkidina tiki.
Original.
Maona aba ni Sagala. Mao pango sero adishani, aba pango Stanley Mboga, mzee tunali Rabai. Na Rabai na manyando ingia kweni. Kwana kojoka
Rabai nupande kwa Kurumbi.
Hapana, kojoka mgange.
Kwa sio Kurumbi Rabai.
Hapana, Rabai, kwana Rabai Kirumbi anduti mzikile memo sunge ijuzi. Na anyika mzetu ni Mbambareni. Kavui na Coast High. Ama ni White House siku hizi inaitwa Kichinjioni anyao.
Alikuwa afika zile area za
Lakini Sagala mzetu ni Rabai. Kojoka kungenda mgange anya uko na Mboga wa Francis. Na manya wengi wa mweni Mboga wa Francis. Johnson Mboga ambaye ni mchungaji.
Yeah.
Haya. Iminashomela Kizumanzi Primary kuanzia nasari mpaka nikafika class 5. Alafu nifuma class 5 kaenda kakala mkoso pata transfer wakaenda Kwale. Kwa hiyo ikabidi isi imenao kwetu mchache pangode isi tukahama tukagenzo wa primary. But stishomelele wa primary. Tashomelele skuli pango Kenya Calcium Academy. So tukashomale tukamala kushoma nikaenda secondary, nataka tu shorten.
Yeah, I understand.
Nikaenda secondary Matuga Girls. Nikamala Matuga Girls 2005. Niko nimalile Matuga Girls form 4. After that nikangila Likoni. Kimaisha ndamu namala.
Likoni ndamwaje ni shule loko bwesama.
Ndamu nafika Likoni ke for results. Okay, minkeshoma na nebulilo sana nikusonga. I had that talent.
Shughuli za saloni,
Yeah, songa songa. Hata nkumbuka na skulu ne Matuga Girls iminelo nsefula. Imigore zefula zekwita pasi zeteka meji, maana hiyo time Matuga kulona shida ya meji. Gore zeteka meji, gore za geusa posho dining hall iyo nelo nseusa. Yani iminelo na clients wangu. Kwa waje clients no vile kengenda kunusila posho ni msonge. Mmoja nfulile ni msonge. Mmoja bwese kumuni ni mbwesele. So Yani nelo na shile kumba mndu ngolo ukala whatever talent unayo tima kuitumia kwa muda ule wa ushaikani na pia tima kujikuza nyao ndamne fuma negenda nemala Matuga Girls niko nikagenda Likoni kona kwetu Mungu wa musile 2014 tukamwika kaya oloke kala Likoni. So kwa hizo hali nkakala nagenda kudije kulola ulola vibarua nkitafuta majibu.
Yeah, Hustle, yeah.
Yeah. So nkakala Likoni ale kwanzila 205 mpaka 2010. Nilonke bosa bosa shughuli zangu ale za vibarua, nikaandiko andu kupango Furaha Gardens ambapo nimanyane na wasakala wengi sana, wengi sana wakati nakala Likoni. Na namanyata nao sewe ken follow na nawarogoa sana vandu wose wa Likoni Happy Garden, vandu wose wa Sheli, vandu wose yani nawarogoa na nawashele sana na tulanke wakumbuka. Maana it was hard. Aliyekala Likoni kolo sio rahisi.
Namanya Likoni serikoni mnaimanya Likoni yana wasakala wengi.
Wengi sana.
Wasakala ni wengi sana.
Ndamu tekala kule muda nekalale keja nkapata mwaka fani wangu. Mwaka fani Tukamanyana.
Mkamanyana.
Temanyana na mwaka fani kifu.
We.
Kakumbo kifu changu.
Maisha kajo.
Maisha kajwelao. Maisha kajwelao. Keja imi nkakufungula mwana wangu. Kakala nkekala na mwana wangu ale. Vorogwa mwaka fani kadua na feri ya Mtongwe. Yani namanya mkagora huu.
Ukagenda na feri Mtongwe msakala waelelo msakala.
Namanya nkagora huu Waelelo msakala. So mimi nikaendelea na maisha. Kakalaje wakwetu kakala wakala Mkongo, huyu tigora first born wa mzetu, kakala wadua kole tokaya kuiko. Basi I decided kuya kaya.
Kwa uya sagala nda.
Nkawia sagala 2014. Ni uya sagala nkeja nkakala sagala. Tikamwika kwetu tikakala kama like 2 months. Kamuzama wemisona kuvoroko ya Mombasa. Sababu maisha nagaona Likoni lan mangila zaidi. Kwa huu nkindo nonaga imimbanka la nyakaya. Kamuzodima maisha kakaya. Maisha kakaya ngadima.
Au ni back in time 2014.
2014 hiyo nda. So nikajingiza na shughuli za orenda. Mkekulukanuza kwana mgeni wangu ana hoteli yake na shele nkulole ulolele nafasi aje ukendo ngile ubose bose chako chochose chile udima.
Na serikali inamanya mke kuliani meo ni mtu ambaye kwa upande kwa kumanyikana na wandu.
Yeah.
Very famous.
Very famous.
Na pilika pilika zake yani in Taita Taveta politics za maisha zegi sana.
za maisha zegi sana. Zegi sana. So kanigenzale kangila nkajua kazi yangu ya waiter ale kabwesa nikabwesa until 2017, 2016. Nkasikila tunakojana hizo kazi za waiter. Kamua sikano ile kazi yangu yesonga. Basi nkangila nkaendelea na kazi zangu zesonga mtaenea kona Mwakideu wao.
Akalolenia.
Kala akaloleni. Kakala tike songa songale ghafla bin vu keja kampeni za fika 2017. So 2017 nikakala engaged na mbetu kanuza teshaile tigende kumwona Samboja. Samboja hiyo time kwelo kejua kampeni zake. So nikamuza sasa ndoko tigende. So tigenda kumwona Samboja tukakala kila mtu kuelezela shida za ando afuma. Unajua like yani advanced team, yani ile ya pango advanced team yagenda kumwelezela sagala shida za sagala ni mume. Ore shida za ore mkaloleni damte 2 kilo as in those categories. So tefikao kakala nyimi nafikilo ndama agora shida za sagala ndama. Nikamwelezea na mheshimiwa hiyo time olose huyo mheshimiwa kunge bado kulono wakati wa Mrutu, nikamuzai mi shida mbwa ya sagala ando imenafuma ambapo ni lower zone kwa na shida ya stima sana. Sana sana kwa na shida ya stima, ila stima ileja lakini stio na situfikile.
Bado sifikile wandu.
Kakora oshua sifikile. Kamza lakini unakaa uko na akili ya panuka hambiri. So anyalika kora kila mtu kauya agende abwese ya shida zile ambwambwa za zisumbua wananchi.
Abwese research ya shida nyingi
So teuya tukaendelea kwenye kubwesa research na kumtumila, kubwesa research na kumtumila, na mwishowe I formed a group ile kepangwa Warembo na Samboja. Hiyo ni 2017. Warembo na Samboja ni mimi nilo chair lady. Kaituka hiyo ngoma kumbuka hata leo tukajoka 2017.
2017
Tikang'ang'ana na Samboja paka Samboja kangila. Samboja ngila tukakala na hiyo group yetu ilikuwa inaitwa Ambitious Self help group.
Mhm.
Tukakala na group yetu mbwatu ya wachana, tukapangwa ituku mojo nsamboja, tukagenda tukahao magome getu, tukauzo sasa inyongera mshile kujiendeleza, maana kila mtu kwa ile group alona biashara yake tofauti tofauti.
Mhm. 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 Mhm.
Endeni mjiendeleze, lakini muhakikishe mwajika krana.
Mhm.
Teuya fulo tukeja tukajoa table banking mbole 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 mbole
Mhm. At least kubwesa mradi kidogo za makome.
imagine out of 100K aliyotupatia, tukatoa 80,000 tukawa tunakopeshana na iliza ikafika 200K.
Mhm. 200K. Mhm.
Na nakumbuka kila mtu alikuwa na bidii sana. Hakuna mtu na alikuwa anajionyesha ulegevu.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa very hardworking ladies before corona, that is.
Mhm. Mhm.
So pale pale pia tukaona tuanze kikundi kingine.
Mhm.
Maana sasa corona ilipoanza kuhit, vandu wengi akakala, yani I mean these young ladies ama young mothers wakakala wengi wakala ili kama wasigo.
Mhm. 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 Maana nikumbuka there was a time kwa speeches zako ngara ni hiyo telo na shughuli alafu kohelea kwa gora ambao kati koloni issue fulani za single mothers lokohelea kwa gora uwe wana Kikundi nakumbuka.
Kikundi.
Yeah. So nicho kikundi na
So tikajua kikundi chikapangwa Moms for Moms, tekeza na Grace Wasoge, wana Lopez, wana telo wengi, telo wengi paka Mgange, wana Magreti, tulikuwa watu wengi tu from everywhere in Sagala.
Mhm. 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 Very powerful. Mhm. Mhm.
So tukaanza kutembeleana kuitile cha kundi lona paka t-shirt zaandiko Moms for Moms.
Mhm.
Telo tukatembeleana na telo ati sio lazima ufunye pesa.
Mhm. Mhm.
Manya kitambo wakati means kumbuka nkezegua kaya telo na ile design ya maoko gora ifulango chikuja tuenda kwa hiyo kwa nkodoka kwa kumbo kiondo kwa kumbo marago kwa kumbo kaunga kwa mswara kamchele ka chilia kiondo kenda kurogwana.
Mhm. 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 Mhm.
So nikawauza si lazima ufunye magome, chilyaona cho nyumba ni nguo ni kimuni ni kimuni tukaenda kutembelea mbetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbuka kwa na accident etoke hiyo time aha mbuyu wa traffic tukahaitisa ndo ya ile vijana na welo walola.
Mhm. Mhm.
I remember very well tukajunga tukagenda na hicho kikundi chetu tukatembelea mke mmoja mwa is it hapo after Mwashigadi au Hambiri, hata tukamtembelea umuke, tukaenda tukamkumba ngolo umuke uhailo malago mengi ngera genda kwa mganga si kawaida ingi, but we prayed na tukamtia moyo mpaka mama akapata nguvu, tukawa tumebeba hizo viondo.
Mhm. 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 Mhm.
We were not carrying any such big things, lakini tulikuwa tunatiana moyo.
Mhm.
Tikakala tukagenda mgange pia kwana dada munju naise kaitise nikakumbuka tukagenda na misigo yetu tukaenda tukasinda tukaimba tukalomba.
Mhm.
It was a good group.
Mhm.
So hiyo time ya corona ikakala wandu wengi ndama walemo kuendeleza biashara zao huwezi enda Mombasa kuchukua mali sijui ugenda sababu ya ile lockdown.
Kwa sababu wakati Mhm. Mhm.
But tukaendelea kumtegemea Mlungu kwenye mbole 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 mbole, tukaja tukajua moja. So there was a long weekend hapo katikati wakati watoto walikuwa wameambiwa wasiende shuleni sababu sasa hiyo breakout ilikuwa iko juu sana.
Mhm. Mhm. Yeah, nkumbuka ka skulu zafungilwa kwanza mwezi wa katatu mpaka Disemba.
For hapo kumbuka itu moja tukaenda Krumbe ale tukashako tukawa yani tumeanza kuelimisha watoto wa kisichana and they were very happy.
Mhm. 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 Mhm.
In fact walikuwa hao watoto wa kisichana wanatamani sana kuwa empowered. Tukawaambia fanyeni groups, fanyeni nini, tengezeni poems, tengezeni virindi, tutakuja tufanye concert msikie raha.
Mhm. Mhm.
Wanake webwelelo, lakini Sagala ya mzetu kubwesa kindu chiendelee, utapigwa vita pale pale, yani knockout ekejeja live live paka tikaletelo cruiser.
Mhm. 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 Na shida nini ndio mwatamletelo cruiser, yani kwa sababu mnambwesa kilambo cha lole kwa ajili ya kidina.
Kindu chigoreke nkukala kwa goro sikwesi mikutano ingi o mwanzo ya mwanzo wenye mkuja kufundisa na wajua by then ndo tuende hapo telo tagera paka kwa health tapimo takao every maana oloko host mkutano lazima ukalo itila hizo nani zose.
Mhm. Mhm. Oh, wakatumia ija corona regulation. Mhm. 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 Yeah. Mhm.
So tukauzoa mwanzo hata umwenye kuja kufundisa wana maadili muni ngera muni muni malago mengi tu, lakini stivunjike ngolo tukagora sawa, ni wana wetu Na umanye andu kumojukolola vilongozi wetu andu kumojuwa utumia malaka gao tofauti.
Mhm. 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 Mhm.
Kila mtu atumia chacheo chake nacho tofauti. Lakini I think it was bad kwa sababu hawa chana welo ajiprepare and we kept them very busy. Nikumbuka na Helena mke mmoja wa TTU lecturer nielo kekuja kwa kumba ngoro.
Just imagine, yani sena mndu ajifunyelani without payment.
Oloke kuja kwa so tabwesile sena hiyo time I thank Mheshimiwa Haika sana cause hata hiyo cruise kabla tukumbo I had to call her. Na
Yani lo hiyo that's a true story. Mwahatilwa ni mkangizo police station kwa sababu ya hiyo.
bado telo sitefikile niko yafika ndamta hao likeji tukauza kwana cruise ikeja sababu inyomo host mkutano, lakini tukauza iste te okay sababu tana kila kindu yani
Na kwa udadisi kwenyu labda kwa sababu au mulomkebwesa kalambo chalole kwa ajili ya Waisanga, labda yakale was it politically control ama ni mwanasiasa fulani lokechochea ama?
ya wana Hata ilo si mwanasiasa ingi nilya tu kurigika nikora kurigika kwa Wasagala, I think, ama kitu kama hiyo. Yani mtu anaona labda tujapitia kwake. Umanye kwa na mndosha ile kogenda nkegenda kwa Doreen lazima aitile kwangu ni kwafike.
Oh.
Yani kama ija mndosha ile kuja kumuona mheshimiwa, lakini imi ni wasililo kudani mundu aita direct paka kwa mheshimiwa seno nile imi.
Naja ndo ikilandu password.
Password that is. So tika nani anyalie cruise ikawia tukauza tendele na mkutano wetu, lakini tukaona there's no need ya kukala tukileta attention kwa villages na kwa wanake ikileta shida. So tukawia kila mtu na shughuli zake, kila mtu kawia kwake, kila mtu kawia kaendelea na maisha yake. So unaona yani tukavunja ngolo, lakini by then telo tawagala mke mmoja noko dambi noko mweni through Red Cross, nika contact Red Cross, akagenda akawagala umukolo sesi nyumba, akawagalilo nyumba, kangizolo mabamba mmoja kajire tukamwagalila, tukamkumba ngolo na isolo wa give up kamare, tukamgizila mabamba mmoju mgange akavwina kwa mwashigadi, tukamwagalila, tukamgizila pia naye mabamba kake krani olo nyumba kese imale krani. So I thank God, despite all challenges maisha manye I never give up in life.
So yani kwa uvuti gore your experience na vandu kuja kuzoeana na vandu sio kwa jua ihulo, yani ni safari ndele sana kwa majua mengi.
Hapana, hapana, ni safari ndele sana.
Labda namu kole kukatiza ini hiyo story kwa uvui namu kwako majua gose wakala na hizo pilika pilika zako zepambana pambana na maswala ga society ga jamii, ni kumuni kibaa ambacho wamogoro ajifundisa kwa Sagala?
Kindu nachifundisa kwa Wasagala ni kukala, nitaiweka vipi? Msagala ni yule mtu ni ngumu kukuamini, na ni ngumu sana Msagala kukupea 100% ya trust yake.
Msagala wa rigike.
Msagala warigi yani in short. Kwa sababu kudanini korahu sometimes doka kindu cha lole kama resichi. I think ataona usuona hata na CBO ipamosa gala mkidina CBO, lakini tevalinga aje mwenye natajwa ilete wengi sana, lakini kila kindu andekende usilaga kiurahisi.
Na atajulete wengi sana.
Yani mtu kuona ya ichichifika hiyo ya huyu nani ashaile, lakini ngeratelo tukiona vindu kwa ubwa, yani this one will take us somewhere, ichi chit expose it fike andu mango Sagala sio seri hiyo. Me I look at Kanyanga since nimekuwa mdogo, the capital city of Sagala, yani nailolaga hu Kanyanga sizegua kudani Kanyanga sizegua Kanyanga nilya yenye
The capital city of Sagala. Macho kanyanga na gorofa zake mbili ndatu.
mojori nyote nayo aje na yani mango tekulele Kanyanga mango mndu kefika hu kwana mndu paka kwa mza utafika town center ya kwanza ndio uende mbele, uende right ama left, mndu kokuza town center nafika sio nile kwa mza yenye akambirwa fika after cross cross hiyo mkona kuona hiyo niyo town center yetu. Ona yani Sagala tashikane tukale na mindset ye panuka na mindset ye, alafu Sagala tana ile kimenya, yani mndu kumenya mndu tu bila sababu ingi ambayo hiyo ni tubwesaga kugenda kambiri valema Yani Fernandes unkaja studio, Fernandes ugenda kulele.
Bila sababu ingi.
Kwa umenye tu bangende nimsikizile Alex Mwakideu ngongende nimsikizile ni Warambo Jambo naniyo Radio Jambo, lakini nsasikizile Fernandes.
Mumenye ko
No. I think we need to embrace ourselves. Na
Wazungu wako charity begins at home.
At home ndio hiyo. Na imi nagoraga unishahe swanishahe once naamua nikelibwesa imi nekende bwesa. Ueli tukile serulituka. Ueli usile seruliusa. Lakini mina goraga once waikangoloni kwakona chile kubwesa ichiklabu. Ni krani sana mndu wa bwese. Umanye tunaka tukikala maisha kama ujuka kimaskini andu kumujukogenda andu kumujusakala takolola. No, we are not supposed to be this way. Kwa sababu ya kumuntaleka kufuma ndutiyo. Msakala wa velo sakala, walelo sakala, washomela kizumanzi, waishi kizumanzi, yani we want to be where we are. Stishele kufuma, stishele be exposed. Imi hata kwa shakuni exposed, kwa shakuni deje, imi nkaamua I'm going. Na nkegenda.
Nkusukuta hambiri.
Kusukuta hambiri. Na kusukuta hambiri nko kushaikana.
Kumbuka mkidina kan maheleo ga moja kwa moja a studio zetu za Igembe na takezanye na Doreen Mwakina ambaye kwa manya lelo ni mwenye mgeni wetu a studio. Naona aha mwana comments nyingi sana kidina. Maswali gaja mkotela kan lazima kala na nafasi ya gajibu hata simakala na wasiwasi. Kwa kala na ikoto jojo sema anything ama any congratulation ama iwazo jose unajo kulingana na kama hello serge hele aga ukale huru kuandika comment yako ao isi ahati yitilaga live and clear na hata kwa tukorera utipataka kufuma hiyo naona tayari wandu kulele masanga kulele waandika tupata kufuma hiyo. Lakini kabla stendele mi kama kawaida nasha ku big up baje wandu hambiri kamari yani kule comment yani hiyo inyikala zawadi yao. Na mndu hambiri olo ni OG wa Mikindani ugora that's good. My former mwalimu wa English kuna timu le kufundisa
Oh, labda ukanifananisa.
Kufananisa. Sikuwa hao cheo kizima ndao. Edward Mwauganga ugora live from Nairobi, tuko pamoja.
Karibu.
Stella Wakesho gora live from Peremende Kona Marapu. Peremende Kona Marapu ngerani hiyo kwa tajo sana.
Ngerani hiyo kwa shekane kumanyikana.
Jacob Kombe gora live from Voi.
Thank you.
Comment ndamu zilya zenye ndamu zinyavuraga uvoro ndamu. Stacy Baresa gora MCA Sagala wa 2027. Kwa roasting ngilila lakini nikotelekea kaonda.
bado Steve
Alafu Robert Mwandege goraga yes niko tune in from Mgange.
Asante.
Emma Kachile goraga live from Kirumbi.
Asante.
Prudence Mugoi uvoro niko kwenyu ko 2027 MCA Sagala wa.
Asante.
Imi minke tafurira hao hondo ndamu. Dantes Vago goraga I am from Mombasa Mshomoroni na niko live.
Asante.
Zena Gal goraga Mwakafani nije sena.
Maana putu zena.
Zilda Nyambo goraga niko mzima mzima gas Kaloleni. Chekwanye dede.
Oh, thank you.
Zilda Nyambo.
Asante Zilda.
Aha, bila shaka kidina nunkiendelea kufungula hizi comments zangu nikaona zangila kujibisa visa mweni lakini bado na kuendelea kuzishoma mkidina. Kwa endelea kuandika comment yako au sakala na wasiwasi. Wengero andika comment yako mkidina lazima iminishome. Gift Malande kwa live from Mwandolo Kizieni.
Asante.
Mwandolo ni gesi ya marapu noko.
Ya marapu noko mweni.
Jose Kasorina kwa live from Carlos. Naona comments zangu bado zatula kasikia ruka ruka. Sigani zigani yako le hii app moja ya Facebook. Kwa mkidina wezidi kuandika comment yako kwa sababu aha istake zanye. Lazima niitile na vorongi mi lazima ndibwese haki kwa ndu wasaje andika comment kwa sababu kale la wasi wasi.
Vorongi.
Kwa sababu take zanye zaidi. Mkidina enda kuinaona ni saa 2 kasoro dakika 2. Tukiendelea kusukuta hambiri ngelo jache kuja kati kwa muziki kidogo lakini tukiendelea na maheleo kono uvoro kutaja mlanzi nkekotela swali kuhusiana na siri kwenye malago malanzi kajo jifundisa kwa asagala kwa hizo ngelo a interact nazo. Kwa gore lago nikala yani msakala kalaga kwa mini mundu yani si rahisi sana.
Ngumu.
Na hii pia ni mpaka kwa msakala ni msakala kwa mini msakala ambao ni ngumu pia.
Ni ngumu pia. Ni ngumu pia msagala kumwamini msagala mbao. Yani simanya kudani. Lakini I think nija Bado stiamue kala mwana kaya ni mwana kaya. Akale washomelele hiyo, wazeguile hiyo, wafuma hiyo ni mwana wani. Lazima tukubali mwana wa kaya ni mwana wa kaya, wa usilo sa usilo ni mwana wa kaya. Maana andu mojo musikile kwa wa usilo hiyo. Yani baada ya funya introduction, next ni wa usilo hiyo. I think malago kamoja na mapenzi ka Mlungu. Kuso kulemo kuso hata dimo uso sena kirikale witilaga. Ni magumu hata banda mokalo mwenye maana ndama ila life nayo sitafikila nda kwenye. Maisha kakala very tight. Lakini zaidi ya yote tukaendelea kumuza Mlungu santa kwa uhai wa hawa. Na kilambo kubwa zaidi ni kala basagala, yani tishayane. Basagala ushayo. Kumbuka ijuzi kwa na padre achile sana ale kirumbi. Nakakora chani udoka mndu ana nguke yake badala muzile jirani ile ambaye iendele kupanuka kwenda kuiuza hiyo
Sababu jirani sapa tembeo.
Kusudi jirani sapa tembeo. Lakini yashika yani tishi kuaminiana na kushayana. Once kuamua yani iminasha ile Prudence nyimbo zake zegue. Sikani mrepost Prudence angoni subscribe kwa nani mpaka asikile azegue.
Lakini kwa sikila mkidina kotela huyu ni mwana wani.
Huyu ni mwana wani. We.
Kajwela au jikoto.
Jikajwela au no sukale na question mark sita sita. Maana au kuzegua ndamu kwa kukala shida. Lakini kose ngo apokei kwenye na kuendelea mbole mbole na kuashaya kwenye. Manya mina gora kami wanweni sunweni tukakana ni kurokwaka. Sena tseke hata uone labda na kumanyile kitambo lakini kumbe hata si kwenye. Matuku mengi sana na kuogana na wandu moi. Paka vandroko maana uendelea kisi mwe, lakini we interact very well. Kwa sababu si lazima nikuze adonwe ani. Alafu ile tabia ya noe mwanwani noe ani ndamo usiloma ndamo akalai ndamo kale na ushayo ushayana despite wamanya ni msagala mshai kwenye tu mkubalie seri eo na umwarure seri shekane kwarurika.
Kale na ushayo mojora.
I think hiyo niyo itigenza hambiri.
Robert Mwandege goraka icho kikundi cha haitile hiyo dada icho ncha kikundi cha Moms for Moms.
I think na gora after hiyo time ya corona sasa malago kakakala gwaya. After malago kugwaya ikabidi kikundi chisambaratike maana kenda kila mtu gore zake kwake za kala sikulile. Most of them walikuwa ni wanabiashara. Biashara zikabidi za fungo. So zile kwenda na pia muuzo tayari siku siku mara mara ni ukale nyumba. Masage fuma naga masage uya naga. Kabidi tu kila mtu atosheke na bwana ndamu kila mtu akale nyumba kwake. Ai na niko au chikakala cha dua na kila mtu atakake ndamu.
Hams Kalela nonata kezanya akule Facebook andika comment yake agoro vorongi. Kwana uyeji panga weni mwanjama gora kasagala finest MCA Sagala wa 2027 malako na chongo. Taita Gal gora ka live from Sagala. Wizi Mtotela gora ka live from Mangochi Malawi. Sagala kende kwa daunga kulele.
Sasa Sagala fikile Malawi.
Ai, sanganya Malawi noko kabisa.
Ke adafu.
Walete unga ndamu.
Walete unga tili.
Robert Mwandege nona kule comment yake moja andika goraka appointment yako aho kwa ofisi ya MCA ya saidi ya Ijem Kidina Sagala.
Kwanza ni joele nyakwa appointment ya MCA. Kwana wasagala kadhaa, hata si kadhaa, wengi tu wagendela kakuta kura Sagala. 2022 wakwitile kura wengi sana Sagala.
Wasagala fuma kalole.
Fuma kalole na kakuta Sagala.
Agenda kakuta
Na hata hivi man kadela mwanzo ni vulunganya. Wengenda kuita kura Sagala weuya, so time ya I think bursaries. Time ya bursaries. Basagala wengi kakala nkazi mndo wa Joseph agende paka hiyo paka Sagala ku nani kusaidika.
Kusaidika.
Hii kakala ni kazi. Lakini umanye ndamu alekele zile forms zetu andalola ka umundu akutele kura hiyo.
Yaonyeza kwana ndio yaonyeza.
Yaonyeza.
Aha.
Very sad to say most of them wasoile ugo msaada. Wasoile ugo msaada. Lakini kwa sababu ile ngolo tu yalolea mheshimiwa wetu Azar. Kanunza ngweri abandu maana isikalole nwad. Kwesi klambo chingi chuoro sakusoa basari. Bandu ileke kaoko wose.
Despite wakutile kura hiyo, wakutile kura hiyo, bora wajuza waleta wakala Kaloleni na tahakikisha wakala Kaloleni. Kakala wagora hata au mwaonaga ngira hali zao sikulile sana na wegora wakwitile kura kulele, nalomba tu msaidie sere wepata klambo tangira klambo kuchache. That is how we have helped them. Na taona waona msaada na waona seri kwasi kufunya kura yako aha Andu kuzima kugenda kulola labda kusaidika.
afu igenze andu kuzima.
I mean, they learned a lesson. Lakini pia ni kukala urumenguni na kushoma mengi. So that is how we are trying to help them. Na we wengi wakuja kulola msaada Kaloleni ward. Wengi tu wakuja ati warore wanwe wanada mrueja, labda wafulilo, labda wadekiji na iji, labda washaile ndembe, waitila ndovu, waandikilo makanga saisi pesa. Tatima sana kuwasaidia despite ya andu wefuma. Na wengi wasagala andu mweni andu ofisi yetu hiyo Mbuyu ni aje ngila ya wasagala sana. Na andu ne waje te aje sababu ya saidi ya mwananchi.
Mwananchi kwa
ujumla. Mwananchi kwa ujumla, stilolani hiyo afuma.
Asante sana kwa kujibu hiyo swali. Tukiendelea na kama heleo, namanya uvoro mlanzi chele kungila ni ao kwelako maswala ga 2027. Lakini kabla sitefikile ao, kona gore pia nonkesha uzelezele. Ona hata kwenye, kwa mfano kwazigana kwele shughuli za msagala hasa kwele mtandao. Kugora fulo malago mengi endeleaje kule mtandao ni kuhusiana na politics na 2027. What makwelea ije about that? Kwazigana se kwenye picha hiyo.
Imi kindu nigoraga na kindu niweni najifundisha zaidi. Mswahili alisema kelele za chura hazishtui tembo kunywa maji. So takala na kelele mingi sana kele mitandao kuhusu Sagala, kuhusu Kumoni, kuhusu Kumoni. Lakini imi nalo nkegora hu. Once waamua kosha kubwesela mkidina kindu, ango kosha kubwesela mwananchi kindu, so asikizile kelele. Once uanza kusikizila kelele, ango uconcentrate na social media kidogo tu, you lose the focus. Maana ndamuwe klasa hata kwa kuta simu kwa labda PA wa kongo anu wako, kosha kumanya ng'anyo wakora Kumoni, ng'anyo wakora Kumoni, ng'anyo wakora iji, lelo mashaka ni wakora iji. Hapana. Ngera ushaile kubwesa kindu. Na ngera isi, I think we are coming so much, tumekuwa so much idle. Maana keri kwela ni one term. Keri kwela ni one term. Ndama imi nakala nichukotele. Hu itimbaga one term, one term, one term. Hu fulo nisi tingizile, ango ni mndu mzima ingizile. Maana imi nauza wandu, ngera fulo usagule mundu kwa mgiza, mkhala time yake kwanza abwese kazi. Na au kwa kana time tubwese kazi. Lazima tumkhaulya mndu pia muda wake. Etime kale labda kwa na ndo abano sefikila. Lakini wana kutima. Lakini umanye imi nagoraga, kwa jua kunu kwitila kelele, tayari wanonyeza nimi one term. Wanonyeza tayari nimi one term. Wafikiri nkubwesela? Ai. Subwesa. Kokala kitembo chako. Mwana kajua kusikiriwa. Hata nyumba kwako mwana kajua kusikiriwa.
Lazima.
Ai, hata mvalengera ukula irinda lya Christmas, kosikila ba wachuko nula mbembe. Ndamkhada ndu khada irinda Ndamkhada ndu khada irinda lyako.
namugolo mwenye.
Ba kwikawa weni nandi. Lakini I think mango tapunguza kidogo tu. Kidogo tu. Tulole seri kugenda kwa muda kwa bakia mchache. Nama tulolege kugenda ije, kukala ije. Nama tupunguze zile kelele mingi kwa mtandao. I think kusaidia mtu ni kumweleza kwa upole. Takala na siasa moju lasa na malago sigeo kaloli, kukosoana. Hakuna mtu anakuwaga perfect. Kila mtu kaenda kushoma, kila mtu kaenda kuelelo seri kugenda. Na it's not that namtetea mweshi, lakini county ya gore zake za manga. Ne wale ofisi, county gore zake za manga. Lakini pia nigorera waheshimiwa kindu kumojori. Once wagenda kwa ground, kwana informations moju, zuia kidogo kabla so zisigilile. Zizuie kidogo tu kwanza, uzione zaleta mlangazi, nama uzisigilile. Maana once wasigilila kindu wamuza mkidina kale kesho ni tirugava party.
Alafu vapati vapati.
Nkidena sekenda kesho nama unga kaite. Ai, wamala kumala nani jake. Na nseri wasakala tana ngolo njache. Banda mumbasi. Nguvoro ndamkeri kwela kusinda kulala kwela kusinda ngo kwenye nda. Telo truka hapa pate juzi.
Lakini siviletelo vakalaichi.
Vakala ichi. Niko hunda.
Namu basi tukiendelea kusukutambiriana mwanaga Agnes Mwarungo gora kachialedi wetu hoye.
Oi.
Alafu Wizi Mtotela gora live from Malawi, Gift Malande gora live from Mwandolo Kizieni, Jose Kasorina live from Carlos Asha wangu wa nguvu Kaloleni Pefa. Moma Jeni gora live from Kaloleni Wadu Voroni Gidada. Simon Mwakina gora ni Simon kufuma Sagala Dorin takezanye sana wa kwetu ungira na kwenyu fulo kwenyu ama ni mkidina original.
Asante.
Emmanuel Rombo gora live from Voi, Riziki Manga gora live from Voi, Flozi Wachia gora kwa zero ndani kabisa.
Asante. Asante wachia.
Gora Mob Love, mama twakupenda sana tuko nyuma yako.
Asante.
Namtikengera kwele uguvoro ngonaga kushegesho nandigia manake hata isi kabla nse kutajila naona kamsuko ogweja kwenye majoma tate kadu machache kadua aha kule mtandao aje taona kala kwa na temperature za joka kidogo, yani ghafla
Ngwangela. Ghafla pressure joke.
kakalandamu issue yejaje ya 2027 andeko ka Doreen 2027 Doreen picha zikajua ku trend na mambo kama hivyo pakaanda kajua ukaandika ja kiongozi wangu kiongozi wangu. Na imikazikana kule shughuli zako sana sana hata kule post zako mala kwa biashara loko endelea nako sana.
Keika.
What happened? Like hiyo story ya juu ile hiyo paka ikafikira ao.
Ndamu uvoro kwa MCA 2027. Tekende mashakani kwa mgosi baya.
Krumbi.
Mlungu wa mwike he andu kwa lolo kusarue.
Kolo nini ao kwa dama sababu ka shosho?
I think it's like maana ni masabu kashosho.
Masabu ka shosho.
Tekendale kakala valume mamanga vajala ini. Kila mndu kile manga kile speech zake voronge.
Kule speech zake.
Kila mndu manga voronge. Hai nambe hu vaketke sikona nyuma.
Kwa uo ukakakele anga.
Namne ukakele nkakotela nambe hu wake tamu waiji.
Kwa kotela
Nambe isitke sikona nyuma. Hai nambe
Maana kolo kila mlume emangakao ai 2027.
uvorongo kwenye landekala 2027. So nikatima nkawauza tanamose 2027 takezanye.
Yani uloko watima koho.
Kele kutima. Lakini after kufuma ikakala ndamu atakeru itandu.
Mheshimiwa.
Mwanzo kona ituko nafuma geti moi. Nke mujuka nirima kanruta na nyuma. Ai dada, wala sina maana. Nikasinderuta hizo sura zake hata sizikumbuka. Kanuza ijo zitekeza nyama shakeni kwa mangaje kwa korosi mama 2027 ehe. Kwa huyu mimi namleta mao aha. Na mao ana shida ina we.
Tayari malamishi kaja kufuma kwa mheshimiwa, kaja kufika kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa jua kwa majukumu. Hey, damu niko nkekora dada swafa ngolo. Dada nitakezanya. Tukasaidiana ndo tedimele kusaidiana nikamsigaje mwaike endelea na makanga yake. Imi nkauya. Tegenda mashakeni kwa Mr. Mazai Sagala. Akose tukaenda tukashana uvoro. Ugogweni.
Kwa wiki la sena. Yani kwa ndamu gonu voro confirmed serious.
Kawikila sena. Nkawikila sena. Kaona wake wabwelelo. Wake akakala wangilo ni msusi muko tofauti. Kakotela nambe hu isi wake ni wana ani steady matime. But kila kindu koroko ni kuteka step. One step at a time. Nambe isi wana ni steady matime. Ai chakwanye. Niko juzi nkakora ndamu temoi kila mtu sena kamangaje kagora gake. Namose nkamanga nkawauza namose ne charoni. Kwa tendele kupangana mbole mbole. Tendele kusarusana ngolo zetu mbole mbole bani mbole mbole safari yake kesho gende jua kupangolela. Kwa kogenda kolola mbe usirigenda. Kogenda kungila kolaula. Umanye kwa pasa nani yako pa kolaule.
Ndamu.
Seri kugenda.
Ndamu kwa mfano kwa hu 2027 si, but of course 2027 England. Ni kama mwaka mmoja kwa siku yafika kamare.
Si Afrika. Wabaki.
Kura siku ito kwa kafani. Ni kumuni haswa yani kwele ngolo yako ama kwa mwenye kwa ujumla ufikiria gani waduma kufaa zaidi 2027 Sagala?
Sagala takala na, I think kama vile nimekwambia at first, kitu kilinifanya kutembelea wakati tuliform Moms for Moms. Kitu tulipitia ni changamoto nyingi sana wamama wanapitia, but wamezinyamazia ndani ya nyumba. Wamama wengi wanajaribu kuweka fake smile kwa uso zao. Tuko na wajane wengi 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 Sagala. Kando na wajane wa kiume, hata wa kike wako. Tuko na young mothers wako wengi tu, na wengi bado wako manyumbani kwao. So ikakala yani kumba ila nitasemaje ima nanio huruma. Yani kwa na mndu iko semanya ujue la hiyo umala hiyo. Kwa hiyo kala kele hali ya bora kwa hela, bora kwa aswa. Na kwalola hachenyi ndakwenyi valume wengi vatelekeza mananio gao sana, majukumu gao. Valume wengi walwala familia zao. Mukene mwenye amanye wanawelika kumune, mkene mwenye amanye, yani watu wameingia kwa starehe nyingi. Kumbuka hata mchungaji Juzolo Kegora ndo kama ikosi ya miaka 60 ichonga na mwana wa miaka 20. Ndamu umgoso miaka 60 ichongana na mwana wa miaka 20. Ugambaka umwana wa miaka 20 kesho kwa na kindu mkorera skillful. Angwi kesho muza alola aba alole na mkala ngera nikijiwe ni mpaka saa 8 za kiro. Umwana
Wose putu.
Kuna vitu yani tukakala tangila kuvilola kwa undani sana. Kwana seri wakeweitila hali ngumu sana. Na kwa sababu etete ya jamii ya kala Sagala wanda kubali kuzegua. I think tukenda ile skulu ya na wana ngera ni sita ngo saba ya pangwa ile skulu ya
Ijeno kwigulu sikonfamie labda ni walinga, lakini ya skulu ya Maria kambi kana na kachache sana.
Anake wachache sana. Na hiyo si sababu ya wandu ya goma. Wanda angiza vizibiti. Maana Hii, maana ndamu ngera kolola hu.
Andu sachele kuvala.
Aba ili tena o nyumba bakulema. Aba mojusha ile weje welolo nani.
Kwa undamu yani kwa kauli yako yani uonaga kwa lume kwa na majukumu gale makdoko.
Talemo ni majukumu.
Na mako majukumu pia 2027 washika ni wakatule. Ama
Washika ni wakatule. Ndamu kindu ni kukala. Yani Sagala, we want to change the face of Sagala. Sagala tunataka tupate wamama very empowered. Na hatunyime wamama uongozi, hatutaki tunyime wamama kujiinua, hatutaki, tuko na vitu mingi sana Sagala tunaweza fanya. Kando na kushona viondo, kando na kucheza virimbi, kando na kucheza football. Leo mimi huwa nasema rasta moja ni 70 bob. Uko na ujuzi wa kusonga, once umepata mtaji wa kukuwezesha wewe kupata rasta bundle moja ama ile box moja. Ile rasta unapoiweka pale, unapoanza kusonga, umesonga mtu rasta mbili ama tatu, ambazo rasta moja ni 70 bob, rasta tatu ni 210. Umesonga abuja ya 600. Umeingiza faida ya shilingi ngapi kwa zile rasta tatu? Umeingiza faida ya 400 ama 390, tuseme kitu kama hicho. Ile faida unapoitumia vizuri kujiinua, wajua hizo ndio vitu tunataka tuingie kwa mitaa tukielimishana, ili kwamba msichana wa Kisagala ama mama wa Kisagala asione tu ni matumaini ya kwamba nitakuwa nikimgoja huyu mzee akifika kwa nyumba na kile chondo chake ametoka nacho kazini. Hapana, tunataka tupanuane akili. Yani wandu wapanuke akili, wandu walole some very tiny nanio zinaweza kukuinua mahali na ukafika mahali. Kuna chances mingi tu. Mimi nikiwa hapa Kaloleni nilianza biashara yangu ya dera yenye nakwambia iko pale Mwanyambo, dera 10. Dera 10 nilienda kununua markiti ilikuwa 2500.
The only 2000.
2500. Nikaja nikaanza kuzungusha mtaani. Kwa hii 2500 pole pole biashara ikapanuka, ikaongezeka, nikawa naleta mzigo, naleta mzigo mpaka nikawa naleta mzigo 20,000. Ikabidi nichukue niweke dukani. Na kabla nisahau, lile duka liko pale Mwanyambo. Ni kwa sababu ya hizi juhudi zangu za kampeni. Wakati nilifanya kampeni ya Samboja 2017, kabla nisahau kusema, Akanipatia ile container. Akaniambia kaa hapa. Fanya biashara ile unataka. Hadi wa leo sijawahi lipia lile duka, silipagi mlango. Kitu nafanya nakata leseni yangu na stock yangu. Sasa unaona kuna kitu unaweza tu jitolea, lakini kumbe pale pale kwa kujitolea ndio Mungu nako anakuinua. So nilipoanza hiyo biashara, mimi nikutaka sana kusisitiza dada zangu na ndugu zangu pia wa kiume. Wako ndugu zetu hapa tunaona Wakamba, Wajaluo, wanazungusha njugu, wanazungusha omena, wanazungusha mayai. Jioni amepata riski.
At least jioni anapata kitu.
Lakini isistishele kubwesa kilambo chingine
Isitashele tuyege na nyuma.
Hii.
So coming now to the 2027 issue again. Manye kwa kulingana na siasa za Isanga Islands za national government kwa ujumla, kwana waje bandu unakakala kwa mfano iminka mwaunda kwenye kumanga sa rais. Mndani magore Fernandes ni project ya USA, yani project Ya project ya UDA man project on yani ya chakupasa kura.
Ya UDA.
Ndamu labda kona ujamkiti na majo hizo story kura Doreen Ini project ni project.
Project.
Omakuelezela hiyo story.
Ndama dafwe project iji. Project waendelee kuidafu. Maana askwe si project. Imene live and direct, yani ni keja ground. Maana we learn from mistakes. Na kwagenda kwa goshela, kwa gwa ni kwa manyandu kwa goshela ni hiyo. Once stimile. Sudi mogore tena goshela. Paka utime ugoshe na mangu umanye ni hiyo ugoshelele. Kwa hiyo imi project ya mndungi. Kulingana siri nkugorera mkidina lelo ujipate kwa masikilo gako ujisikile krani. Imepana project na I can never be used as a project. Imina wene kumangana msimamo wangu. I think kwa wale na pesa nao siasa waweni. Nikawatangila na iwata. Nikaamua kubirikika pia nikende fuma kamare. 2017 2022 tukibwesa siasa niko niju mina kuitele kura Kizumanzi. 2022 despite ya kuwa niko kwa ofisi ya Mheshimiwa Azar.
2022,
2022 najokile asubuhi nikakwita kura yangu, nakumbuka krani sana.
Kuhakikisha wasagula kilongozi wa Sagala.
Nikamkumbila mwengere kwa sea. Nakumbile. Na nikaenda na chele ngine nimsagule, lakini amoja buduke buduke. Kwa hiyo najokile Sagala nikakuta kura, imi nakuita kura yangu Kizumanzi Primary. Na nikajoka nikakuita kura yangu na nikauya. Nikaendelea kwa sababu aha tekebwesa campaign, but in real sense nilifanya campaign ya Haika na Azar. So before Haika anha nafasi andu kakala Azar tayari wani wanusa. So kakala jengla mojo na tulia andu niyo. Lakini ngira neno na tamaa simango nogorire ai kwa Haika kona igome ibwa. Lakini takora tamaa mbele mauti nyuma. Once waika tamaa kwa kindu basi sugenda kulena.
Koriska mangila. So kwa sababu ya ngelo pia zendelea kusukuta hambiri. Kwa mipangilio yako namanya se labda kwa sababu wanayo mpango yengila kule ballot box 2027 rasmi, labda by the time ifike hizo ngelo ukalakatarwa draft ya manifesto yako.
Basi.
Lakini ndamu kwanda kwenye kwa yani takoraja yani roughly kwa sketch namna hii ni kimuni aswa uonaga labda mkidina makuhitaji sana kwa maswala gazia changamoto nazo.
Kindu kibwa mkidina itilanda kwenye ni barabara na meji. Iyo niyo shida mbwa mkidina itila. Haswa haswa barabara za kalani kazi. Barabara za kala very rough. Lakini kwa kureza barabara pia lazima tukawane muda golola seri zirekebishwa.
Na ndamu amenya changamoto ija iyo kwa vilongozi waje kwa mamlaka nda kwenye na sio Sagala peke yake.
Kila andu.
Kila andu.
Kila andu barabara na shida.
Wana shida yegora kala o magome sigetosha o magome sikwesa. Alafu kuna historia ya pending bills.
Nazo.
O mara tudaiyo ko mara kumuni.
Hiyo na hiyo.
Je, ufikiria gahumwa makubosa maendeleo flow kwenye with all these challenges existing?
Challenges ni mingi. Kindu cha kambiri mwanzo ni wagorera nkukala county ya Taita Taveta. Tinga county ni Mojori. Niyo yenye ilime Ronge, ije ilime Kaloleni, iuye igende ilime Sagala, igende ilime Marungu, ilime Kasigau, iuye ilime Ngolia. Ii Mojori. Unda kwenye tayari tangila wakati wa mvula. Ii Mojori bado Sizunguke kose. Kwana barabara za doko seri zelu tayari zikiendelea mtije kuhakilika.
Kuhakilika.
Kuhakilika. Kwa huu kwana gore zimoju zikala zikulile zaidi, unless uamue ugende another extra mile, labda uamue ugende labda KWS, ugende ulombe tinga ngera wana uhusiano kwa lole na anda KWS, ango labda ukale wana connection na wandu ako alole alole wetima kwa
Na kwa mfano amanya pia kwa mkidhina kwana ilago likala ligambo kuembaemba.
Kuembaemba.
Je, yani maikala ni kuemboembo thiembogo embogo pesa za wenyi angu uona?
In real sense, kwa hunda kwenye Magome bado. Magome bado sikwesi, hata isi wenyi bado miradi yetu mingi bado sijoilo, siwesi kugenda, maana bado tatula tikidafa Magome. Lakini gose nkukala na kudafa, maana serikali yakala seri yakala yonio ya manya seri ya mwa, lakini tikekala na matumaini kukala gore zimoju zibweseka kabla mwaka wa 2027 ufikile, kwana malago maili matatu gekalaga bweseka. Ni kukala na matumaini. Kwa gorogo imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kuingiza matumaini kukala kwana gore zibweseka kabla ya ugomule wa kufikila. Kwa hiyo pia tendelee kuwalombela na kwa hard time.
Ndakunyi tukiendelea kumalila, manake kwana issues za muhimu ambazo pia ushakane pia uzihele kuhusiana na hii safari ya kwa 2027. Wewe kwazigana sagala seri kwenye iyo ndakwenyi, do you think sagala, manya kwa mfano kule siasa imnashile nizifananishe na national government?
Basi.
Unda kwenye Kenya tana story ya regions, oh, huyu no mrima, oh, Sugirana hiyo, of which our leaders are really struggling to fight for leadership, for unity.
huyu no wapi. Unity.
Ambaye unity nyinyi tisha ile. Je, asagala, do you think the same thing exists? Oh, huyo ukupande, oh, ukupande. And if that thing exists, how are you going to deal with that?
Sagala kwana hiyo shida. Sikonye usikila vandale kulo wino hu no hu no hu. Sagala kwana hiyo shida bado. Kwana vaja vanoko isi usikila mmoja mkajire akale kajire. One mumgange akawa ndo anaigwa. Ono atalio kubweselanda katalio. Lakini I think kindu nadima kugora ni kukala kuleta vandu waose mojori andu kumojori ni pia uwe ukale open na vandu na ukale na ugulya uhusiano kwa kavuisana na wadamu. So sagule nihiyo ugenda nihiyo usugenda, maana kwaonyeza once waonyeza kala uwe watungurira undu mojo, watungurira kirumbi sana sufika ka marapu, watungurira kajire sana sufika katalio, mandikeja kukushuma tofauti. Lakini kwa shika nengera uwe fulo ni kilongozi, basi ngila andu kose uwe fulo ngira kilongozi, pokea kila mundu kwa sababu kilongozi ni wa kila mundu. Na pia kwa sagulo ni mndu mmojori. Atangera alianduka ilo nani onjachi ango alianduka ilo kura mbili ndatu mwanzo vanyanushile wa embrace waonyeze kala atangera nfumlegi zumanzi sena inyo bado no andu wangu. Kwa huu imingoraka kwa ulongozi ina depend na vile una interact na watu, na vile unaishi na watu, na vile unapokea watu, na vile unashirikiana na watu. Wajua kuna ile nakuwa na ile nanio moyo wa kukaa karibu na watu wako. Ukikaa karibu na mtu, sidhani kama mtu anaweza ona ati ai huyu hapana, mambo gemba naimba nati uwe mbai uwe nwa katalio mbai uwe nwa hiyo. Hiyo sioni kama inakuwaga ni sawa.
Haya, imi kwele pilika pilika zangu kama journalist, kama mwanahabari, kando na shughuli zangu za isanga, aha sagala ndamu. Kwana issue ambayo nionaga pia yanma kujitokeza kwa andu sainyo kwa aspirants. Hunda kwenye udokaga kwa uja mkidhi naendelea na shughuli zake za irimira, awa aspirants siri kwenye kujeke helea helea. Wamanya kila mndu wa brand yogo kulingana na Seri kwenye helea.
seri helea.
Ona? Yani seri kwenye mini helea ama seri kwenye uja helea ni kwenye brand yogo ni mkidhina. So already nikaona nda kwenye, and I'm sorry to say this, udokani kwana vandu wajua kukala branded sawa gumu sana. Kwanza msakala ni rahisi sana kupanga mndu mgumu. Ona? Kwana vandu nda kwenye ajua brand hiyo. Na kwana hata, yani branding moja sidima nizitaje live on air, lakini honestly, kwana vandu wajua kudaro mazina.
Eh?
Odimo pango Mashakeni.
Ndamodima kujifunyeje kwenye hizo ngori? How do you think you're going to cleanse yourself from these?
Kukufunya kele mazina nseri kwena gorera ni kuavoid umanye ngera wana gora nana, ngera sowesi gora swesi. Lakini ile gorea ni kuona baadaye, ni kuona ikesho, ni kuona ila.
Alafu lemo kunona.
Alafu lemo kunona tayari ugumuke.
Koja kupanga mgumu nda.
Si ati sawesi oke nima, si ati sedimaga sashaile, si ati sana nio watumenyile. Inaanza kuleta vitu kama hizo. So mimi nasemaga kama ninacho nitakwambia ninacho, kama naweza nitakwambia naweza, kama siwezi pia I'll be very much open nikwambie siwezi, hiyo siwezi. Na hiyo ndo inaweka mwananchi kuwa na imani na wewe, kwa sababu kitu unaweza fanya, sema naweza fanya. Kitu huwezi fanya, sema huwezi fanya. Usiweke ahadi kwa kitu chenye huwezi fanya, kitakukost huko mbele. Maana ukuja utajilo ile tukutakuwa kana kale isi ale mwembeni kwa tuzamweri ule taga suletile hata ijuzi kwa itasena tukakukanangira hiyo kwa tuzamweri hata ukije tukaigana ona ndamanya kutika ai bwana ni mgumu ngo udada ni mgumu.
Kwa tuza ule taga suletile.
Hapana, ngera ne nacho ni kuhawane nacho ngera swesi au mkono kwangu sikufikaga na ngera nona kwana andu nadima nifike usaidike nikugoreraga awa dimo ufike usaidike huna hu.
Na tukiendelea kumala pia namanya kona gore labda so zile zile kwa sababu niliona kwa nafasi elezela kala za changamoto za mkidina ambazo kwa zigana ko uonagani priority sana. Olo ataja story ya meji na kwa taja story ngamba ya stima. Labda kumuni kumoja kwa zigana ko kwa mkidina chekane sana Bweselo.
Mkidina washikane ya Bweselo sana pia miundo misingi.
General infrastructure.
General infrastructure. Tikale na andu mndu adimage ndikuhu aonengera ni mali yake na I think kwa Bweselo kwana wakati kwa wakaloso kwaje Kanyanga. Na ngera jile kala ije ikakala si tumikaga si fumkaga.
Miradi ambayo bado situmika.
Miradi ambayo situmika. Kwa shika ni kuloloko vindu ambavyo visaidia na mkidina kukala kujiinua na kuonekana na kusaidika andu kuitila kwa hizo structures ambazo yani tiletelo vindu ambavyo vitusaidia isi kimaisha. Ngera mbuzi zangu ne nazo ngende nisifunge Kanyanga sipate biashara. Yani andu kwa dima kuonyeze kala kwana andu mkidina dima saidike na kwana andu mkidina dima warurike. Ngera nako ni mawanja tuagala. Twakale wanja zeleka. Twakale vindu vionekana. Yani twakale kindu hata mtu kiita we leno sagala hata mtu akale excited kuteka selfie. Yani kwana kindu chonyezaka anyene sagala. Ona tana kore nyingi sana sagala ambazo zadima zinuo zikale kindu kama tachavutia watalii. Atimile timile wana Mwamunga na Miaka hiyo lakini ndamu isiteje kala ta tungura zaidi.
Miaka hiyo.
Sti bosile bosile hizo wore na nizo shekane ziboseke ndamu.
Nona tayari aha kwa hizi comments ziendelea kungila Florence Mwakaba goraga iyo wakoti iyo story ya bandu edaro yani wa Mashakeni na Mgumu. Kwana kudaro sana kwa hii zigore, kwana kudaro sana. Maana tayari kwana wandu adaro tayari.
Vandu sawa jekala wadaro wapango wagumu, wapango wa Mashakeni.
Wa Mashakeni.
Ngira mojo kwana harusi. Kwa deka harusi kafani fuloka.
Harusi nazo ni ngumu kakaili.
Ngira kudani. Ndamu au kale kudara nasona ndamu kwa wenyi. Kuonyeza kala kwa wenyi. Lakini pia vidaro uwe kwa mwako ugenda kambiri, vidaro sivakushtue.
Maana kata mange isanga mwenye mlanzi su mpango mazina mengi.
Taisiwenyi tukezegua bato tukesinda ko pango. Wenwe mzimu kama. Wenwe mzimu kama. Lakini na uzimu wako kwenye kwa sukutaka wafika he.
Kuendelea hambiri.
Kwa hiyo atakuendelea kudaruswa lolo kuya na nyuma. Kwa hiyo uzono wa Mashakeni, endelea kwenda Mashakeni maana hata Biblia gora. Ambarikiwe yule anaingia katika nyumba ya matanga na kuomboleza pamoja na wenzake. Kwa hiyo swasikile vidaro, swasikile kuvunja ngolo ni malako machache machache. Kwa kuzaga kelele ufanya mtu akarudi nyuma. Lakini once umeacha kusikiza kelele, utasonga mbele, utajikuta unapata morali ukienda mbele. So I think so much noise pia isikufanye u give up. Hapana.
One more question, manake na maswali maili gabaki, alafu niko nafasi ya sum up everything.
Hapana.
Iyi swali moja ni kuhusiana na ikazi ya MCA. Sana sana kwazigana kule kazi ambazo sindasikitajo kila siku about the MCA niyo anakomala oversight na kutungazia sheria je bungeni kule bunge ya county.
Oversight. Sheria bungeni.
Ndamu kwana vandu veamini kala ili maendeleo gabweseke andu fulani kule wodi fulani ni MCA kale active aje bungeni kwa sababu maendeleo kende bweso ni governor direct.
Ni MCA active.
Ndamu ang'ang'ane zaidi akale na kelele na abie kamare na asukume issues.
Na sukume.
Wanakubaliana na uguvoro?
Ukuvoron gi.
Yani imaanisha kwagenda kwakala mbeo mbeo aje kwa sarua isanga yako ke sarua na jose.
Kwakala mbeo kwako kekala kusarua. Likesarua likengilota ni msuko. Maana ndamu uwe ukalaga ukalaje uwe noyo nani olola tu ambenye kefunya mijadala kila siku uwe ukalaje tu ukalaje, lakini kwa shaka ne ukale mndu osukuma, ukale mndu osindiki, yani osindika gore zako zija ukumbe magogo kaja kagwele gwaile niko gore zako sikale zile ile.
Choche msinga kamari.
Maana hata kwa lola nani oje tulia account ndakwenye kwana vandu waaminio kwa kala kubia na kusindika, yani kagenda kaisindika kwa isindika paka mwisho ifike. Kwa huu au ni vandu tishaikane tivalole pia ya kwamba besindika gore zikale sikebweseka sagala. Na pia tulole gore zishaikane kubweso sagala. Sio kulola tu mradi huko se yani wekoleta sagala. Uo amua kosha kutwa kala vubwanga vanguku basi kila mtu ashano kubwanga chake changuku.
Bora ni mradi.
Ndamwe bora ni mradi, hapana.
Bila public participation.
Tulole miradi ambayo na pia kintu kimoja ngore wasagala tikapanga kale zi public participation tikale andu angue kwenda kuzigora na mkagenda pia nikrani mkale na sauti mojori. Yani hata wanye wanda kafika wamanye fulo tija sagala na mradi wa sisitizo sana sagala ngera ni meji basi kalito sisi kala na sauti ya meji tashaile kuona meji kaya tashaile kuona barabara ya ngelenge kaya ya dua, yani kale na kindu kimojori ambacho chikala cha sukumo zaidi. Na manya hicho ncho chisaidia sana public participation na kujifunya kwa wingi nizo zisaidia sana kuitisa hii miradi.
Tukiuya kule ili swali la maswala gepanga na wagumu na vilambo kama hivyo. Isitamanya kabisa kule upande wa leadership, kilongozi it's not all about kuha watu wajandu 50 50. In fact kwanza ija sishaikane. Ona kilambo chiwo kilongozi ni kubwesela wandu ija miradi iyo. Lakini so manyangweri kwele mitaa ama kwele society kwana wajenda kala na ija kasumba egora, huyu ni muke, huyu ni muke na huyu ni mlume. Ona so yani kwana wajandu tu yani weshakudharau somebody gender based behaviors mambo kama hivyo, hasa kwa mke kule maisha kanda kwenyi onani bado bana bandu anaija kasumba igora kala mlume ni edma kubwesa ABCD, mlume mke sedma kubwesa unao. Hiyo changamoto ukakumbana nayo ma kuisuluhisha namna gani?
Kindu nchele bora kala hata mzungu ogorire what a man can do, angosi mzungu ungia gorire, a woman can do better.
A woman can do better. Ni mzungu mwenye agorire.
Ne mwenye gorire. Ndamu kwa kala wa usa hiyo ike kwa raka mbili. Kwa sababu imingeja kwa nozati uwe ni mke sidima kubwesa. Wakati imi nikufungule kwanza la 2010 paka lelo ne 2025 mwanangu amala grade 9 namshomesa na mwika skulu washoma paka wafika hiyo ni mtana, ni mtana ba na wamanya kushomesa hata hapana mchezo, na kala na mtana mwanzo kuna wengine wafika gamana wanakudharau.
Na no mwenye bwesa hiyo kazi yote. Sio mchezo.
As a single parent it's very hard.
Very hard, yeah.
Na kukala pia kumadvise ule mwana yakala ka very challenging. Sanzu moja takola kwa huu so anone ati nimemuke kwa na kindu nsedi magbwesa, hapana. Kwa na kore nyingi sana muke adima kubwesa zaidi hata ya mlume. Zaidi hata ya mlume. Sena zibwese sena krani sana. Muke wana ndigi yesindika kindu na chibweseke. Muke wana ndigi yepanga mndu na eje. Mke wana ndigi yebwesa klambo ashaile chibweso na chibweseka. Kwa huu stause ati huyu ni muke sedima abwese kindu fulani, huyu ni muke umlole kumusa muke warare dera weja hambire yangu nhelesa gore zake. Once tagenda hiyo direction konga usaga tukeswa mwelekeo. Tajwa ile na Mheshimiwa Kivure.
By then he was the councillor, si ndio?
Yeah.
Ngiroluwe.
Imi nikumbuka kransa, nikumbuka kransa na wana kansela kikuitilo kura.
Haya.
Atakie kuvure kansela nimkumbuka kransa.
Ndamkivure wakimbizane na mkekulu wakati. Haya. Tikeja tikamba ndugu yetu Kilele. Mheshimiwa Kilele kabwesa kali kake Mheshimiwa Kilele abwesa. Miaka yake 10. Ndakwenda mpaka Mheshimiwa Mwambi, naye so ngila kubwesa. Lakini si ati tashele kughora ati ni lazima ikale ni muke. Lakini we need a change. Na hii change tishaikane kuibwesa, ni kukala, hebu tuloleni ndamu. Avalume tavaika, ndio vatubwesela, kalya vatubwesela, na tashukuru kwa kalya vatubwesela. Kwa huu, this time, tulole mke, time, ngero ubwesa. Sikore ati nimi mwenye ni mangasa mke. Labda kwa na ambeto we mark time noko na nyuma wekeja na osi. Lakini kwa ava wake, tukuja ground. Suma tulole sa wake. Lola si kwenye ulola ulya mmoju. Lola ule uwezo ulya mndu adima kukubwesa. Lola ichilya mundu ekuja kukughorera, kala chidimika kubweseka. Na umlole, je, wana uwezo kubwesa? Na maisha gake, je, e mwenye watima gabweseka, gabweseka, gwe gora yake bweseka. Kwa huu, imi ngora huu, let's not look at gender. Tuwe na imani kuwa hata mwanamme, hata awe mwanamme, awe mwanamke, uongozi ni uongozi. Tunaona wengi tu wanaongoza na wanatoboa. Wana Gladys Wanga si wake. Na si ni governor.
Wana Anne Waiguru.
Ana Anne Waiguru si wake. Na si webwesa. Kwani isi ni si wanani si webwesa? Mwanzo imi sana mndu wa kumbangolo sana. Mheshimiwa Dorcas Mulugo.
Huyo wa Igasi Rong'e.
Wa Rong'e. Yani ulya mke. Tajua ile safari by the way teloti ijue kitambo kidogo. Lakini nikamuuza sika jako imenrute rute nanio pumzi kidogo. Kwa huu, kwana vandu, vana Honorable Patricia Mwashigadi. Yanya kaunti yetu ya Taita na Taveta. Vebwesa gore mbwambwa, we empower vijana, wana empower wamama, kwa huu sitalole, tana deputy governor ni muke. Naye so anakubwesa. Kwa huu sitalole ati unu muke sedima, hapana. Muke mwanzo ana mzigo sana na community. When you empower a woman, you empower community.
The community.
Kwa sababu mwanamke ana mzigo tofauti. Mwanamke hana ule don't care. Atafikiria, mbona yule mama ameniomba hiki? Mbona yule jamaa amenielezea hivi na hivi na hivi? Na kwana time wake wafungu kilo zaidi kuliko watalume. Manya kwa kule ngenda kuelezela mlume mbenyu. Mazeni hawe magana maile ao mkongolele njala na nangu. Kuoneka yani hata milume
kuonekana swe CBD.
Kuoneka swe CBD. Lakini kwana ija mndu fulo weja wakuza, maze dada imi nalona huna huna hu. Lakini nagenda nkatima tima hu sifaulu. So kulola, wale wana ni wangu, wegenda kulala njala leo. Ango ila nyumba yangu ya deke unaona, kuna vitu mwanamke anavibeba na uzito zaidi kuliko hata mwanamume. So tuangalie hapo pia. Tuangalie kuwa hawa wanawake wanakuja kutuomba uongozi, wana uwezo gani wa kuinua na kubadilisha jamii ya Sagala.
Yeah. Mwisho kabisa, tukimaliza kama hele uneshile upate nafasi ya lolo zaidi, kama kwa dakika mojori ama mbili, umwelezele mkidhina, what is your next move after this? Tikalandamu, this is a new face of Doreen, new experience, new moments, new beginnings. Ndam manya tayari hu wabandikizwe zina mheshimiwa. What is your next move? Vandu nam kwanzila lelo watarajie Doreen wa aina muni?
Haya, kwanzila lelo, tarajie ni Doreen ambaye engila sana ground, kuwasikizila, nikumuni mshaile sawasagala, nikumuni mwashaile tigendeije, mwashaile ni hiyo turekebishe, mwashaile ni hiyo, nikumuni yani tibwese samsagala. Kintu imi nifikiria ya kwanza kujua kubwesa ni kungila na kujua kukokana na vandu mitaeni. Mitaa yetu Sagala ni yaenga, lakini tingila yosi. Tingila sena mbole ngweri bila haraka, bila shoshoa. Tikengila tu tikehelea. Si ati ngila, me, you'll never see me on posters, ngera na post lelo ne hiyo, ngera ne hiyo, hiyo mke nfulo goma. Lakini Mkeja mkunhata sagala munipata. Simuno na post ati sababu ni kazini, hapana. Mimi page yangu ile iendelea kala ni madera.
Biashara, Business.
Mun promote madera mwanzo nauza madera krani sana. Lakini tingila tukogana noko mweni mweni tukogana sana, noko mgondini tukogana sana, kushauriana, kugorerana ahanhu anhu anhu, tukogana sana. Kwa utarajeni kumona Doreen, atarajie tu kunaona aje ground tukengila muno waje weo rewe wanakura zao zakaya pia tarajieni tendelee kushauriana siri kushaikane kukale na siri kushaikane kugenda.
Basi kwa ngelo njache kamare, kwa dakika mwisho ni big up aje vandu endelea kucheza comment ya Hope Violet, goraga okay Morino Mike goraga Voronigi Hope Violet, well done sister, support yangu unayo. Jacob Kombe gora Voronigi kamare kila kilambo ni kutima kabisa, wanadada wauke kamare.
Asante. Asante.
Naisa mwenye juzi wa timile timile pande tashile jumwe kuja tashile jambo zile mkidi na safari yelo ije.
Na Safengolo. Waite. Safengolo, imagine you never give up in life.
Yeah.
You keep trying na uendele kujikumba ngolo kala kwana ituku. Kwana ituku kala aje andusha ile kala. Ni kuendelea kukumbana ngolo.
Tina Ashley goraga live from Nairobi.
Thank you.
Florence Mwakaba goraga ukupanga mwanamke bomba. Wako wa slogan tayari na mwanamke bomba.
Au na Florence Mwakaba, Doreen Wanyika, kwana Violet, nani Violet, kuna Violet wawili.
Hope Violet.
Kuna Hope Violet.
Na uja Blessed Violet.
Tuko na kikundi cha Pangogo Sisters for Keep. Sisters for Keep ni kikundi chetu tukalaga chekumba na ngolo. Chetembeleana kukumbana ngolo ni kikundi cha loli sana sana sana. I think wengi wachonile wakati tefilino ni mbetu eloke pango Josephine. Aha, kavena kanyanga. Na temtembelea uja dada tegendaje wandu yone cha kundi wakakumbika ngolo sana. Na wandu nani kikundi tichu ile tu chek chache lakini nda kwenye te wengi. Na tana kuendelea na kukumbana ngolo. Tana kumoju chipango chana tekezanya na Stacy Barisa, wana Florence Mwakaba, wana Adeline Wauda, chapango Chosen Sisters hicho nacho. Nchetembelea wavali wetu, tikewa hawa shukrani kwa maisha galole watu hawa. So unaona vitu kama hizo. We need to appreciate each other.
Yeah, sure. Stella wa kesho ora ka dada Sue wa mwagirishana na mwamvuto mpaka kieleweke.
Kubingilishana milulu ni kila mtu apango kile mlulu wake.
Kubingilishana. Ehe. Alafu Frida Mwambonu gora ka mwanamke bomba.
Asante.
Rachel Mwapea, big up my sister Uvoro Niki.
Asante.
Lucy Noel gora ka nakona anti great mindset.
Thank you.
Alafu Dorcas Machocho gora ka Uvoro Niki. Takezanye zaidi Diana wa mwenyewe ujipanga huko le Facebook.
Oh, mwenyewe santa sana.
Gora ka Uvoro Niki. Kwa sababu ya ngelo tu manake ndako usukutare sanda tu kasorobo la maheloni malanzi na
Bado tukujaa, bado tukujaa.
Bado kwa na malanzi kemwelezela mkidina. This is just the beginning.
Yeah.
Isi tigorenda mu kwa Kiswahili goraga tunakutakia kila la heri.
Asante.
Wish you all the best in your political journey. La klambu kubaha zaidi ni kumkumbuka Mkidina, manake Mkidina ngelo zose wana changamoto nyingi.
Nyingi sana.
Washa ile afunywa jandu eo angalau afike kulele.
Eo.
Lakini all and all, yani is kuku encourage to you as a woman and to other women. Changamoto ni nyingi, na lazima kule mtandao na hiyo na hiyo, yani people have to talk.
Lazima urebo.
Lazima ndu wakushana ndata zaenga zaidi. Kwa uono mwenye ukazane zaidi. Uone hicho charo uenda kana namna gani.
Basi.
Lakini all and all sagala mojori na tamanyangweri kwana jua tukuja tufike kwa tukore ai sagala ndamu ya fano.
Naitosena mojori. Ya fano.
Sagala ni aloli.
Ya kala sagala.
That's the vision we have.
That's the what we want. Na nrogo ya ndo ila tatu. Mamanya tamtike uya paka ndamtike kala balu ya da.
Sasa niko nafasi big up anda ila tatu. By the way, even the closest people ambayo hakikisha kadorini Walala na sere, wasinda na sere, you know, something like that. Alafu kutumalile kipindi. Karibu sana.
Haya, nashele kwa rogoa mwanzo salamu zangu nizifikishe wakambiri kamare ni Dede Azar. Nampanga Dede Azar. Tekene pangana Dede Azar Dini MCA Kaloleni wade.
Azardin. Dede ujandama.
Unyan Dede nda. Wapango Dede Azar. Alafu wana mkwake. Mkwake naye wapango Nzige.
Nzige. Yaani nzige kabisa ni siunda mata ni msaga.
Ndamu mkwake wapango Nzige. Lakini ndamu ile zina bado ndo swali manyire. Watu wa Kaloleni hivi mnajua first lady waitwa Zige. So salamu zangu pia zimfikie Madam Nzige. Na hao watu wameniinua, wamenitoa mbali. Na wamenitia moyo sana sana wakiniambia, yani jitie nguvu na usonge mbele. Manya kwa na mundu kwa mbesela kazi, kwa kuikanyale, yani siku kusuguta mbele.
Sashelo ujuzile mabambatu.
Tashele ujuzile mabambatu, kwa juzila kidogo kwa jiso, kwa juzila kidogo ke kushulo,
Ke kushulo. Siri kwenye mabada kajwa kuburuka kile kushulo.
kwa baki na nani zako. Lakini wandandiki sana. Pia ni arogo mao na aba na wana wa kwetu na wa kwetu pango Beti na manya wengi wa mwene Beti Mwakina oshomle uzumanzi. Na wakwetu pango Jane Kandi na wakwetu pango Bosco Mwakina na wakwetu pango Daisy Mwakina na pia ndogo wana wetu wose. Kuna mmoja pango Stanley Wizi, presenter Stanley wa Nairobi. Iye ni msanii sana. Itumo jumuzana eseja mhoji.
Ejeti mhoji kala kram zaidi.
Waoji oji wa baba noko Nairobi. Alafu pia ni roho wa mbetu wa Sisters for Keep. I love you so much. Alafu pia nisalimie Chosen Sisters, nawapenda sana, mmenitia moyo sana. Alafu pia nisalimie familia yetu yote kwa ujumla, weni Mboga, weni Mwambanga, kuchukunikibwa. Na niendelee kusalimia kidina wose. Pia nasalimia rafiki yangu mmoja anaitwa Prudence Mgoi. Anaimbaga ile nyimbo yake.
The one and only musician.
The one and only musician. Niko na musicians wawili. Mwingine anaitwa Neil Hart. Pia ni mwimbaji. Wamekuwa wakinitia moyo sana na shuhuda zao na nyimbo zao. Mwende tu kwa hizo page zao, msubscribe, mlike, msikize nyimbo zao, msikie vile zinabariki. Na kwa serikali yetu ya county, tuendelee pia kuiombea, tuombee wafanyikazi wote, tuombee MCAs wetu wote, tuombee gavana wetu, bado wako kwa uongozi, wabunge wetu tuwaombee, na wale wote wanataka kusimama pia tuendelee kuwaombea, maana maisha nakoseka kala mavui 2027 wadumo yone ya nyaka vui lakini ulemo kuifika. Kwa kuendelea pia kulombelana itose tiendelee kukala moyo, tiendelee kushirikiana na tiendelee kushayana. Ai na nao sina krogo kaka Fedi.
Salam zafika. No, yani kamba ni kukosha kunuluwala nenya kwa kufumbia nya.
Kaka Fedi pia na mrogo na director Ighembe FM pia na mrogo Christopher Shangaishi Mwanjaa.
Daroko. Salamu zafika kwa Christopher Shangaishi.
Na rogo inyosi na mama Lydia Haika.
Na meste, wamulola meste ya Wambololo.
Na mlola Mr. Mbololo Gabriel Mwakoma na dada yetu huyu mwingine pia na rogo wose wandu Igembe FM na itilia kikundi chetu.
Gabriel Makoba.
Imini mumanye shangazi paka ntuke wandu wose.
Echa. Uno kamare.
Kwanzila mama Cecilia Mshabwa. Na hicho kikundi chose cha acting. Hicho kikundi chose wana Jacob Kombe wote big up.
Chapango go Igembe Talent CBO.
Na ile band yetu.
Na jabande te Igembe.
Yose wakidina ndigi sana au maana unaona Sagala kuna talent.
Wakidina wandigi yao ya.
By the way tunafaa hiyo nayo tu appreciate Igembe kwa sababu imekuwa ikituonyesha vitu vingine vizuri vizuri na tunaendelea kuiombea pia. Mungu ana. Na kabla nisahau, nisalimie watu wote wa Pefa Kaloleni na nisalimie overseer wangu Milton wa Mwanyinge na mke wake, nisalimie pastangu Zebedayo, washirika wote wa Pefa Kaloleni, jamani sinawapenda. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema.
Thank you very much. Karibu zaidi na zaidi. Basi mkidina gakala na mahele gasere zaidi. Tukekezanye na Doreen kwa sababu ya mawantu tena manya waje wakalaike onazi ya post ndamu dukuduku za dua na mwapata uvoro first hand information.
Zadu.
Manake sisi kama wanahabari kazi yetu nkukumanyisa na kukuletela uvoro kavui. Wamanya tikemalila ram kamare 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 ram. Kisagala chakala ni brand na imna bollo pia kona siri kwenye Sagala.
Wazidi kumanyikana noko. Maana Kenya ni yetu itose.
Sukuwe paka Malawi.
Naona atakuwa na bwana mmoja huyu safumile sakala lakini wandika yani uvoro ni ginda miaka ndamu ni new sheng in town. Kukwela mfuma uvoro ni gi.
Na kwana msemo uvoro ni nani ni Gadel Klagai daktari. Ijuzi katika shana uvoro mmoja kagora. Umanya hata pusi mgosi watilo cream. Ngero wa kusikila lingi
Pusi mgosi watilo cream.
Hii asube sube.
Asube sube.
Ndamu wa yani kwana visakala vakale.
Vakale vile venye original.
Vile Mweni mweni yani. Kwana wandu fulo na mauvoro. Kwa kusakala cha singa na chakala cha loli.
Sakala cha singa, chakala cha loli. Kwa mkwidina lale na sere zidi kuirimira zaidi Ighembe FM.
Lalele man.
Odalagashe kitende. Oh, go away on my countryside. I go away on my countryside to breathe the air of my holy heart, to breathe the air of my holy heart. City dwellers are raveling, city dwellers are raveling. I don't have peace on my mind, oh. I don't have peace on my mind, oh. Siedi sere kwa pangolonyi, Sambiro, Sambiro, Sambiro. Oh, Sambiro, mawe, Sambiro. Namone nafunda ya igwahe. Namone nafunda ya igwahe. Wasagala, wasagala, hey. Wasagala, wasagala, hey. Dalaga shekitende hawe. Ujue fitina ni mbaya mama we. Ujue fitina ni mbaya mama we. Utagombana na ndugu yako we. Utagombana na ndugu yako we. Utakosana na dada yako we. Utakosana na dada yako we. Watu pambao naranda pie. Watu pambao naranda pie. Sambiro, chembeleko nakwambia, watu pambao asilani mwanisema, mwakesha kunisonya tu. Nyota yangu ni ya halali, kuwakera tabu zenu. Ala, kwa nini? Hiyo ni mbaya sana kiseso. Halaiki tatulia. Kipawa ni kwa Mola. Nipitapo.